Nataka kuanza. Mke wangu akakuwa mgonjwa na akalazwa hospitali, na ile pesa ambayo nilikuwa nianze nayo nikachukua ikatumika kwa matibabu, ikawa imenirudisha nyuma. Ndio unasikia watu wakisema hii jambo imenirudisha nyuma. Umewahi kusikia hiyo neno? Imenirudisha nyuma. Kwa kizungu tunasema kile kimefanyika ni kwamba you have suffered setback. Yaani umepatana na jambo la kurudisha nyuma. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu hiyo season ilipita na nikapanga tena. So in other words, ukipanga kitu na upatane na setback, usiachie hapo. Amini Mungu tu, upange tena. Hata kupanga tena na Mungu atakupatia ushindi. Nakumbuka kuna mhubiri mmoja alikuja kutuhubiria hapa, na kwa sababu alishare ushuhuda huu, mniruhusu niutumie kwa sababu ninahisi unaweza kutubariki. Sasa mhuduma ambaye ni bishop wa kanisa fulani, retired, alisema kwamba wakati alioa mke wake walipanga vizuri vile watapata watoto. Akasema watapata watoto watatu. Watoto wangapi? Watatu. Na maisha ikaanza. Walipopata mtoto wa kwanza akiwa angali kwa tumbo la mama yake, hiyo mimba ikatoka. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Huyu ni mtoto wa ngapi? Wa kwanza. Na wanataka watoto wangapi? So wa kwanza amepotea. So hiyo tunasema ni setback. Basi wakapitia kipindi ya uponyaji na nini na nini, na wakasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kutengeneza ugali. Watu wa Western, Bwana asifiwe sana. Najua nyinyi ndio walimu wa ugali, si wengine tuna vibandia tu. Wakapata mtoto wa pili kwa tumbo la mama yake, naye pia hiyo mimba ikatoka. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni setback pia. Na siku bado zinaenda, siku bado zinaenda. Wakapitia kipindi cha uponyaji na wakasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kutengeneza hiyo chakula mzuri. Wakapata mtoto mwingine na hiyo mimba pia katoka. So zile tatu walitarajia zikawa ni kama zimeenda hivi hivi hivi. Kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Labda ungesema tawe, tuachie hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa umeelewa setback? Setback zinakuja hivyo.